Najua nimekuwa nikikutafuta kwa muda mrefu, nimetafuta, yani kumbe kitu chenyewe ndo hiki. Unamtetemesha mume wangu kwa haya mawigi na hako kalipstick ambako umepaka. Sikiliza nikwambie we mwanamke, mimi na mume wangu tumetoka mbali, na kila kitu ambacho unatumia ni mimi na mume wangu ambao tumetafuta. Na usimwone vile amevaa akapendeza, tambua kuna mwanamke ambaye anahudumia huko nyumbani na kuteseka. Napiga magoti na sugua ili familia yetu iweze kuwa na amani, lakini wewe ndio mvunja amani wa familia yangu. Unajua, nikikuangalia hivi umekaa kama mvunja ndoa za watu. Hivi we mwanamke unashindwa kutafuta mume wako ukakaa naye ukatulia, unakuja kuhangaika na mume wangu. Wewe ndo ambaye hutaki amani katika nyumba yangu, unakuwa kila wakati unaigeuza chini juu. Nasikia happy happy, nikajua pande la mama, kumbe ni
Tafadhali anti, sikufahamu. Hebu niambie, huyo mumeo kwanza anaitwa nani? Ana wazifa gani hapa mjini mpaka wa kuweza kukutoa huko ulikotoka uje unifate hapi na kuniambia hayo maneno unayoniambia? Nikikumbuka katika dayari yangu hakuna mwanaume wa mtu ambaye nimetembea naye, hakuna. Na kama unavyoniona nilivyokuwa mrembo, ni mwanaume mwenyewe anatoka huko alikotoka na kuja kunifata. Na wanaume wote ambao wananifata mimi hapi ni wanaume ambao wanasema hawana ndoa, ni wanaume ambao ni single. Hebu nitajie jina la huyo mumeo. Yawezekana labda hata kwenye jalada langu lenyewe hayupo, kwa sababu listi yangu mie ni ndefu. Kwa uzuri huu unategemea kweli nitaweza kawa na listi fupi? Natongozwa nikipita barabarani wanasema mwanamke mzuri, basi tumsalimie. Eh? Nani huyo mumeo wa kukutoa huko kuja kunipayukia huku saizi? Eh? Oh, usikute Dotunatus. Ah? Ha? Ndo yeye.
ng'ombe. Unajitoa ufahamu, unajidai kama vile network yako haishiki, si ndio? Unamtaja Dotunatus, ndo nani? Ni donati, ni afkeki, ni nini, ni andazi? Na kuuliza kuhusiana na Gracious, mwanaume wa maisha yangu, baba wa watoto wangu. Yaani unafanya mpaka mwanaume ananiambia ndani mimi natembea na Happy kwa sababu Happy ni mzuri. Niambie huo uzuri wako ni uko wapi? Unajiuza asubuhi saa 6 na jioni. Unataka kuja kuniulia familia? Unataka kuja kuniua? Lengo lako ni nini hasa? Humjui Gracious, ha? Humjui ama unataka nikuonyeshe picha yake ama nikueleze namna alivyo? Nataka uniambie, la sivyo utalazwa hospitali, nitatengua hiyo shingo, na ilivyokuwa ndefu utasema ndege Joni. Ndipo utakaponijua vizuri, utanisoma.
Ngoja nikusaidie kitu. Nishajua hasira yako inapotokea. Huyo Gracious kiukweli sio mwanaume wangu. Lakini ananing'ang'ania. Na sikujua kama wewe ni mke wa Gracious. Kumbe ndo wewe. Jamani, hivi mimi najitongoza mwenyewe? Hivi unavyoniona Happy, naweza nikaenda kwa mwanaume nikamwambia kwamba mimi nakupenda? Ha? Niangalie basi, iga mfano. Labda yawezekana mume wako kuna kitu amekiona kwangu. Kuwa kama mimi. Nukia vizuri, vaa vizuri, wigi nzuri, lipstick nzuri. Ha? Kweli huyo mwanaume ataacha kuvutiwa na wewe? Achana na haya mawigi ya 250, 5,000, 10,000. Kama mumeo ana pesa, jifunze kwa kimada wake, labda unaweza ukapata chochote kitu kikakusaidia katika maisha yako. Nimekuelewesha vizuri? Jamani!
Tena usirudie huo upumbavu wako ambao unataka kuufanya hapa kwangu. Tena usirudie hayo maneno. Hujui ni kwa kiasi gani ambacho nimepata shida na Gracious wewe. Yule mwanaume alikuwa anajikojolea na kujisaidia kitandani. Ni mimi ambaye nilimsaidia hayo yote. Halafu unataka kuniletea ujinga. Nakwambia tena, jambo nitakalolifanya hutoamini. Kaa mbali na Gracious na iwe mwanzo na mwisho. Unajiita mwanamke mrembo, ungekuwa umekusanya basi kijiji cha wanaume unalea huko nyumbani, na sio kuja kunipigia kelele hapa.
Kila wakati nikae nianze kuwaza huyu mwanaume anarudi saa ngapi nyumbani? Eh? Huna hata haya wewe. Yaani umeanza kumkorogea dawa zako mpaka akilala katika unataka niseme nini? Na analala kitandani anaanza kuita jina la Happy Happy. Nakwambia tena, nikirudi hapa mara nyingine nitaondoka na hilo wigi. Utabaki na iko kichwa kitabaki kimekwanguliwa nywele.
Amina. Amina jamani, Amina. Amina kirua lele. Huko kazini ni moto. Ni moto, yani nakwambia hata ukila andazi yule bosi anakufuata hapo makalioni kama kitu gani. Yesu, Amina. Yaani ile kazi nimechoka. Nimechoka, ni ile kazi iko hapa shingoni. Yaani natamani hata hiyo kazi niachane nayo nifanye vitu vingine. Hivi unajua Amina jamani, mimi hata sielewi ni kitu gani ambacho Zamira kimenikuta. Ni kama vile nimepigwa zaiko langalanga. Yaani naona nirudi pale kwa ule mchungaji nikaombe vizuri. Haya sio maisha yangu mimi Zamira. Inawezekanaje mtu umesoma, unateseka? Wakati mwingine hata shilingi 100 huioni. Unatafuta hata shilingi 50 haionekani, nayo imekimbia. Amina, halafu nasema ni kazi nafanya. Hii kazi gani ambayo nafanya? Amina, kazi ya baa. Yaani nafanya usafi baa sasa hivi. Vile vyote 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 nilivyobeba Amina. Basi hata wangesema ningekuwa mjasiriamali, hata hiyo pesa ujasiriamali sina. Mimi naacha hii kazi. Kwa kweli naacha hii kazi Amina, bora tufe njaa tu. Nimeshindwa. Yaani unataka nikae pale nicheke kama lindezezo. Yaani nikae hapa ukipeleka chakula kwa wateja ni kuwachekea tu. Ni eti ni unatoa huduma ya kucheka. Hivi Amina, nikuulize, ungekuwa na mtoto, huyo mtoto ukamsomesha kwa tabu, ungekubali kweli aweze kuteseka kama ninavyoteseka mimi Zamira? Ungekubali kweli? Hivi hata unionee huruma, ni namna gani ninavyoteseka? Mimi kweli nilikuwa ni mtu wa kwenda kufanya kazi baa. Nikafanya nifagie, nianze kuwahudumia wateja. Nisubiri ka 250,000 ka mwezi. Hako ka 200,000 sasa ndo tuje tulipe hiki kichumba chenyewe ni mapanya, ni nini, ni nyumba chafu, haieleweki. Basi hata angalau maisha hata yabadilike. Maisha hata yabadiliki. Yaani tumekaa utasema tuko kwenye tanuru la moto. Halafu eti uniambie na huko mbinguni kuna sehemu watu wanachomwa. Yesu, watanchomea nini? Wakati huku duniani nimeshachomeka mpaka nimeshika. Yaani nimechomeka, kama ni kuchomeka nimechomeka kweli kweli. Mwenyewe tayari umeshakuwa ndezezo. Uwe ndezezo mara ngapi? Wewe unajiona ni mtu wa akili timamu wewe. Siku ulipoacha kazi pale Joseph Enterprise ndio siku ambayo ulipoteza kila kitu katika maisha yako. Ulikuwa una kazi nzuri, una nafasi nzuri, una kazi ya kubishana na mabosi, una kazi ya kujidai wewe umeota mapembe, una kazi ya kujiona kwamba wewe ni bora kuliko mtu mwingine yoyote. Halafu unataka Amina nikusaidie kitu gani? Unataka nikubebe mgongoni, nifungie huko na mkanda, ama nilete chuma nifunge? Wakati hata mbeleko lenyewe limepasuka. Mama yako mwenyewe alikushindwa. Zamira, wewe ndo chanzo cha kifo cha mama yako. Wacha nikukumbushe vizuri. Ulimtia yule mama pressure na ekaeka kila wakati. Anakaa anawaza, mtoto wangu leo anakuja na kitu gani? Halafu leo unataka kusema kitu gani? Sikiliza nikwambie Zamira, mimi sio mama yako aliyeweza kukuvumilia. Mungu amlaze mahali pema peponi huko aliko. Mimi naitwa Amina. Hata mimi pia napitia changamoto na shida unazopitia.
Amina, nakuelewa. Nakuelewa, lakini sasa ndo umtaje mama yangu ameshakufa. Amina na we bwana, mbona unataka kunikumbusha uchungu? Nataka nirudishe yale matukio nyuma. Ni kweli nilikosea. Sasa lakini Amina, ni adhabu gani zinapata mpaka leo hii?
Sharon, nadhani kuna mtu ananichezea mchezo. Na huu mchezo nadhani utakuwa ni shangazi yako. Kwa sababu hakuna mtu ambaye amewahi kunitumia meseji kama hii. Na sikutaka kumwambia mtu yoyote. Nilitaka kwanza tuweze kuzungumza mimi na wewe. Kwa sababu angalau mimi na wewe tunaelewana kwa uharaka zaidi. Ananiambia ana donge nono anataka kunipatia. Anataka niitawanye kampuni ya Joseph Enterprise. Sharon, unajua kwamba mimi nimebadilika na siko tayari mtu yoyote aweze kunitumia kwa kitu chochote ambacho anataka yeye. Ili leo na kesho kutwa kisije kikatokea kitu Joseph Enterprise wakadhani mimi pamoja ni mhusika. Sijui hata nifanye nini. Nimesema hata nikienda polisi nikaenda kuripoti, bado hatutojua lengo lake ni nini. Anaweza kuwatumia watu wengine zaidi. Sijui wewe unasemaje ama una maoni gani, kabla sijakupatia maoni yangu kuhusiana na huyu mtu. Nadhani shangazi anaweza akawa ni kweli ameanza kufanya mambo yake. Yawezekana anataka kukutumia, anataka kukutoa kama chambo.
Si unamwona Maria sasa hivi anavyoteseka huko gerezani, na bado siwezi kumwachia Maria hivyo tu, ni mpaka alipie yale makosa yake yote aliyoyafanya. Sikiliza nikwambie Marlene, kubali kukutana naye, halafu angalia atakupa dili gani, angalia wahusika wa hiyo dili ni nani, halafu kisha kubaliana naye, tutaanzia hapo ambapo atakuwa amekupangia. Nataka safari hii nimkamate na hatopona, nitamrudisha gerezani kwa mikono yangu mimi, ila inabidi uwe mwangalifu, usifanye vitu ambavyo ulifanya kipindi kile kidogo Maria akuue. Atakiwi kukushtukia hata kidogo, na unatakiwa uwe mwerevu, kwa sababu namjua shangazi yangu hatopumzika. Sasa endapo ikitokea hajajitokeza, tutafanyaje sasa? Tutawezaje kumkamata na tutawezaje kujua kama ni yeye? Unajua Sharon, ngoja nikwambie, mtu anayedhamiria kitu kibaya anaweza akatafuta mtu wa kumframe. Inabidi tuwe kweli waangalifu. Kipindi kile nilikuwa mjinga, nilimwamini sana Maria, nilimwona kama ni rafiki, lakini kwa wakati huu najua niko mwenyewe. Sharon, ngoja nikwambie, tunaweza tukaenda nao taratibu. Kila wanachokipanga kinakuwa kinafeli, lakini sinajua wataniita wajue ni kwa nini kinafeli. Najua ipo siku watanikutanisha na bosi wao, na ndivyo ambavyo tutakavyowakamata. La sivyo wataendelea tu kusumbua na kusumbua na kusumbua tena, na maisha yetu sote hayatakuwa salama, yatakuwa hatarini pia. Tungewata na mapolisi waweze kutusaidia katika hili. Marlene, hicho ulichokiongea umeongea kitu cha msingi. Kuwataarifu mapolisi ni vizuri zaidi, lakini pia nikimwambia dada yangu, najua dada yangu atatukataza, atasema tusifanye hivyo, but mimi nataka kuujua ukweli. Ni nani huyu ambaye anataka tena kuizuru familia yetu? Unajua Marlene, mimi sasa hivi nakuamini na nakuamini kama rafiki mwema, na ndiyo maana sitaki kukupoteza. Najua yawezekana kuna changamoto baina yangu mimi na wewe, lakini bado nitasimama katika urafiki. Ngoja tuende polisi sote. Utakwenda kuonyesha hizo message ambazo umetumiwa, halafu kupitia pale polisi pia tutaomba mawazo zaidi kuhusiana na hilo, na wataweza kutusaidia bila familia zetu kujua, kwa sababu watakuwa na hofu na haitokuwa vizuri kwa
Tena katika ofisi hii, shangazi, baada ya yale yote uliyoyatenda, bado unasubutu kuja hapa katika ofisi yetu kumfanya baba yangu mpaka leo hii anameza dawa kwa ajili yako, na bado uko katika ofisi yetu, unatafuta nini? Nilipoambiwa kwamba nina ndugu ambaye amekuja hapa kwa ajili ya kutuona, nilifikiri ni mtu mwingine. Bila kuwa na aibu, shangazi, unasubutu kuweza kufika katika ofisi yetu. Ni nini ambacho unachokitafuta shangazi? Ni kitu gani? Kwa sababu kama unamtafuta baba yangu huwezi kumuona. Siku ambapo ulipoamua kumuua ndo siku ambapo undugu wa wewe na baba yangu uliisha. Na nikwambie tu, sio kwamba tumesahau, hatujasahau, ijapokuwa watoto wako tunaishi nao na tunawasaidia, ni kwa sababu wao waliweza kuyatambua makosa ya mama yao, na hatuwezi kuwaadhibu wale watoto wako kwa makosa yao. Haya, sema, ni kitu gani ambacho unakitaka hapa? Ni jambo gani
Na wewe unadanganywa, unaanza kumjibu shangazi yako kama hivyo. Ugomvi wa mimi na baba yako wewe unakuhusu kitu gani? Eh? Nikuulize tu Marco, wewe ni kijana ambaye umesoma, ni mwerevu, unajua kila kitu katika hii dunia. Sasa ugomvi wa mimi na baba yako wewe unakuhusu nini? Mimi na baba yako tunaweza tukasameana kesho, kesho kutwa ama hata leo. Utaiweka wapi sura yako? Nimekuja kuonana na kaka yangu Joseph, anieleze ni nini ambacho anapanga dhidi ya maisha yangu, kwa sababu haiwezekani. Hata mimi nilifanya kazi katika hii kampuni kwa kumhudumia na kwa kuwatunza nyinyi, kwa kuwabeba mkiwa wadogo. Natarajia niweze kupata vyote ambavyo vinatakiwa na vinavyostahili kunitunza. Sitarajii kuweza kuendelea kupata shida kama ninavyopata sasa hivi. Naitie huyo baba yako huko.
unapata shida? Shangazi, unapata shida?
Shida? Wewe unaijua shida wewe shangazi? Ngoja nikwambie, nimeshakwambia baba yangu huwezi kumuona. Na bora umenikuta mimi ukaongea na mimi hata nikakujibu vizuri. Shangazi, ulinibeba, lakini hiyo ilikuwa haikupi ruhusa ya kuweza kumuua baba yangu. Ulitaka kumuua baba yangu alafu iweje? Ulitaka kumuondoa baba yangu katika hii dunia alafu iweje? Ina maana ulitaka sisi tubaki bila baba? Eh? Shangazi, wewe una roho mbaya shangazi, huna roho nzuri. Kila kitu unachokiwaza ni wewe na ubinafsi wako. Haya sasa, baba yangu hayupo na hakuna kitu chochote kinachohusiana na wewe katika hii kampuni. Kila kitu ambacho ulikuwa upatiwe, walipatiwa watoto wako. Kwa hiyo unaweza ukaondoka, watoto wako wanaweza kukutunza, lakini sio sisi tena tukutunze, tufanye kazi katika kampuni alafu tukutunze wewe. Hata mara moja hatuwezi kufanya hivyo shangazi.
Yaani kwa namna nilivyokubeba wewe ndio wa kuzungumza hayo maneno. Ni wewe wa kuzungumza hayo maneno. Yaani wewe na Sharon mmebadilika sana. Mmebebeshwa ubaya ambao hata shangazi yako sikuwa nao. Umejuaje kwamba ni mimi ambaye nilifanya nikakata na hayo mabreki ya baba yako? Ama ni kwa sababu tu unasikia huku na kule na wewe ukayabeba vile mlivyo na ulivyokuwa na kichwa kama ubuyu. Yaani hata bado hujabadilika tu Marco, ukaona ukweli na ukajua ukweli. Ukajua huyu shangazi yangu sasa anasingisiwa na mwingine. Yaani umeamua kabisa kusema yale ambayo umeamua ndani ya moyo wako. Umeamua kuniacha nikateseka. Hata mmoja kuweza kunisaidia hakuna. Unaniambia leo mimi nikalelewe na Rose na Flora, wakati niliyefanya kazi ya ziada kwa baba yako ni mimi. Wala hakuna mtu ambaye ameniangalia kwa macho ya kwamba huyu mama sasa anateseka tuweze kumsaidia. Nasema Mungu atanilipia. Mungu atanilipia.